Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Jumla ya pesa zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji kwa ajili ya wafugaji na miundombinu mingine, kwa mfano upande wa minada, takriban bilioni 5.9 zimetengwa kwa ajili ya kutengeneza minada mipya na kukarabati minada ya zamani. Bilioni 5.9 tena kwa ajili ya kutengeneza majosho ili kupunguza maradhi, magonjwa ya wanyama. Na kwa hapa Msomera yako pia majosho, lakini yako marambo. Rambo mojawapo ni hilo la Mlunduzi, lakini pia liko bwawa hili hapa ambalo linatekelezwa na Wizara yetu ya Maji. Lile bwawa la rambo la mifugo la Mlunduzi takriban milioni 689. Na hili bwawa ambalo maji yake yatakwenda kutumika kwa ajili ya shughuli za binadamu, lakini pia vile vile na wanyama, kwa sababu sehemu ya maji itapelekwa katika embouts, water troughs za kunyweshea mifugo ambazo ziko hapa toka zamani, lakini na zingine mpya zitatengenezwa kulingana na mahitaji ya wanamsomera wenyewe. Kwa hivyo kazi inaendelea, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba kila sekta inafikiwa. Wafugaji na wenyewe wamefikiwa, wavuvi pia wanafikiwa, na ndio maana kuna mikopo ya boats kwa ajili ya wavuvi, lakini pia kuna kwa ajili ya wafugaji wa samaki takriban bilioni 20 na wakulima wa mwani takriban bilioni 2.5. Hii yote ni kuonesha kwamba hakuna lililosimama, yote yanasonga mbele.
Mpaka sasa, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunayo majosho 7 ambayo yamejengwa na yote yamekamilika na mengine tayari yako tayari kwa kutumika. Lakini pia vile vile tuna miradi kwa ajili ya malisho ambayo maandalizi yamekamilika, mbegu zimeshafika kwa kiasi fulani kwa ajili ya kwenda kwenye mashamba darasa, ambapo tumetenga maeneo 4 ya ekari zaidi ya 40 kwa ajili ya mashamba darasa ya malisho ya mifugo. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba ya wananchi wa Msomera niseme kwamba idadi ya mifugo tulionayo mpaka sasa, usiwaone kwamba wako hapa wamejaza hiki chumba. Mifugo tulionayo ni mingi kuliko sisi wenyewe tulioko hapa. Kweli si kweli? Idadi ya mifugo tulionayo kwa ujumla wake ambayo ni ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda, jumla yake ni 86,234.
Mheshimiwa, ili wananchi hawa waweze kufurahia huu ufugaji, ninaomba zile vikundi, sio watu moja moja, zile vikundi vilivyoandaliwa katika kusimamia zile mashamba darasa, wizara iwasaidie ng'ombe wa maziwa isimamiwe kama vikundi, tuanzishe kwenye level ya vikundi, vikundi vya ufugaji wa kisasa wa maziwa, angalau basi tuwe tunajifunza, tusijifunze tu majani, lakini tuwe na mifugo ambao wako kwenye lile eneo wanasimamiwa kwa mujibu wa taratibu za kivikundi vya wafugaji na wengine wote tuwe tunafanyaje, tunakwenda kujifunza pale.